Going to raise another 120 billion. So we now have the resources. And you see, wacha nikueleze ndugu. Unajua, ukioa bibi akwambie nitakuzalia mtoto, pengine hawezi kukuzalia the first week because it's not possible. Lazima ile mambo ilifanyike, halafu tungoje, si ndio? Tungoje, halafu ndio mtoto apatikane. Sasa wewe sasa sikia, wewe ngoja. Na unajua hata ukienda shuleni, hata ukienda shuleni unapatiwa lesson, si ndio? Unafanyishwa kata hapo katikati, alafu kuna siku ya mtihani. Kama ni secondary school ni after 4 years, si ndio? Sasa nikueleze, si mtihani hii ya Mau Mau nilisema nitamaliza hizi barabara. I want to challenge you, si unipatie nafasi? Si mtihani iko 2027, hizi barabara za Mau Mau uniulize siku hiyo kama kuna barabara ya Mau Mau ambayo haitakuwa imejengwa ama kukamilishwa. Kama kutakuwa na barabara hizi zingine zote ambazo nimezianzisha ambazo hazitakuwa sijakamilisha, si wananchi watakuweko? Na kama sijafanya, si wananchi watajua vile watafanya. Lakini sasa unachukua mtihani ya 2027 unaleta hapa 2025.
Labda ni sababu unapeana timelines. Unapotembea mahali unasimama
Sasa hiyo unaniharibia nafasi.
Kidogo, labda pia nipate nafasi kidogo niulize swali pia.
Nikwambie vile vile some of the programs that I had planned. Nasikia hapo mwaka uliopita, nyinyi mnajua kulitokea kizungumkuti Kenya. Ile mambo yote nilikuwa nimepanga pale kwa finance bill, mambo ya barabara nilikuwa nimeweka hapo, mpango ya kufanya the next thing nimeweka hapo, ikasambaratika. Ikabidi nirudi nyuma nipange tena. Sasa ile program yote nilikuja tena nikatumia hii serikali ya broad based, sasa nimepitisha tena kila kitu. Sasa ndio hii sasa mimi niko na nafasi ya kutekeleza ile manifesto nilikuwa nimeongea na Wakenya.
Mheshimiwa Rais,
Nafasi kidogo tu, Mheshimiwa Rais.
niko na maswali mawili.
So tunaendelea namna hiyo.
Swali la kwanza Mheshimiwa Rais ni wakati unapotoa
Sijajibu Ruringu, wacha nijibu Ruringu.
sawa, ni sawa.
Wacha nijibu Ruringu.
Okay.
Huyu bwana ameniambia kuhusu Ruringu. Ruringu tumesumbuka kwa sababu contractor. Ni kweli Ruringu iko na shida. Tulikuwa na contractor. Huyo contractor ametusumbua, ametupeleka kotini. Na unajua kotini I don't have control. Hakuna mtu ako na control. It is an independent institution. So we just finished the case 2 months ago. Sasa tumemwondoa ule contractor. Na kwa sababu be patient. Na kwa sababu Ruringu tulianza na ile stadium ya Meru ambayo ilikamilika zamani. Tulianza na stadium zingine ambazo zimekamilika zamani. Sasa nimeamurisha ya kwamba hii Ruringu sasa nimeambia watu wa jeshi wakuja wanisaidie kukamilisha hiyo Ruringu. And I am very confident that by the end of this year we will complete Ruringu. Na hiyo kazi mtaona vile itaendelea. Na mimi sina wasiwasi ya kwamba hii kazi nimepatiwa na wananchi kama nitatekeleza ama sitatekeleza. Na unajua nisipotekeleza, I know what will happen. So I have no problem.
Your Excellency, because we
Wacha huyu jamaa alikuwa anasema kitu.
Mheshimiwa Rais, niko na maswali mawili. Swali la kwanza ni wakati unapotoa hizo ahadi huwa unapeana timelines, na mara nyingi hizo timelines zinapitwa.
Ndio.
Kwa hivyo watu kuna majina mpaka wamerudi kukubandika. Wamesema unajua kama kuna ahadi na haijatimia, wanaanza kusema uliongea uongo. Sijui kama shida imekuwa ni nini kimekuwa kikisababisha hii miradi ambayo unaahidi alafu inapitwa na ule wakati ambao umesema, na ndio inaharibu jina nzuri la serikali. Jambo la pili ambalo nilikuwa ninataka uguzie wakati ulipoguzia juu ya soko, kumekuwa na malalamiko kutoka upande wa Meru kwa sababu ya soko ya miraa. Ningependa pia uguzie kitu kidogo juu ya vile unavyofanya kuhakikisha kwamba wakulima wa miraa wameshughulikiwa kibei. Asante.
Ili nisisahau, wacha tu nimjibu and then we'll come to you.
Two things. Mimi ni mtu wa imani. Mimi ni mtu namwamini Mungu. Na unajua kuna watu wanatembea kwa physically seeing. Me, I am a great believer. I'm a man of faith. And I believe what I say will happen. It may delay, but it will happen. Because I know in my heart I have committed myself to do it. And that is why I speak about it. Of course, sometimes because there are intervening issues. Maybe you have put it in the budget, and then the budget did not go through, then there is a delay. Maybe you have a contractor, and the contractor is not performing the way you would wanted, you had planned. The contractor anakuchelewesha, ama saa zingine procurement inafanyika, alafu watu wengine wanaenda kotini, inachelewesha. But that does not mean that it takes away my word that this is what the government of Kenya has committed to do. What I know is that I have people who have no plan. They have no agenda. So the only thing they do is to find fault. Oh, you know, hii alisema haijafanyika, imechelewa siku mbili, imechelewa mwezi moja, imechelewa mwaka moja, imechelewa hii. But my commitment is this. Every commitment I have made, whether it is on Hustler Fund, whether it is on markets, whether it is on affordable housing, whether it's on universal health coverage, whether it is in CBC and university funding, I will make sure that those commitments are kept, because that is how we are going to take Kenya forward.
Miraa, swala la ndio twende kwa Njoki.
And then the Miraa issue. The Miraa issue, we agreed on two aspects. That we are going to make sure that we have, I made a commitment to the Meru people that I will take one ambassador from Meru to go and be ambassador in Somalia. I kept that promise. Number two, I have also worked with the government in Somalia, even with the challenges they have, to make sure that we negotiate a better price. My minister, Mutahi Kagwe, has undertaken that exercise, and now we are in the tail end of making sure that, because the problem is that the market was there, but the price was wrong. So we, again, I send minister to negotiate so that we have a price that farmers of Miraa can agree to sell. So we have also negotiated and gazetted a new price for Miraa. So on that issue, we have kept our promise, and we will continue to work with the farmers to make sure that they are not exploited.
Thank you so much, Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa,
Labda ningeuliza swali.
This man, I think this gentleman alikuwa na huyu alafu wewe.
Kidogo, Njoki, naomba tu Njoki alafu tuende kwa Wemura.
Okay.
Kwa heshima kuu.
Thank you. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Njoki.
Sema Njoki.
Natangaza na redio ya Gukena FM. Karibu sana kwa Mlima. Mimi ni mzaliwa wa Mlima.
Okay.
Nyeri County, Tetu constituency, mahali kunaitwa Kigogoini. Kama utapitia hapo, ingia tu kwa mama yangu atakuchinjia kuku na kikombe ya maziwa.
Sawa Njoki. Yes.
Ningependa kuangazia mambo mawili ama matatu, sana sana tena kuhusu mkulima wa majani chai. Najua umeongea hayo na uko na mipango. Lakini pia ningependa tushughulikie wakulima wa majani chai kulingana na kiwango cha ukulima wao. Kuna yule mkulima pia wa chini ambaye production cost yake sana sana huwa inamfinya. Unapata ya kwamba yule mfanyikazi wa kumchunia majani hata anapata pesa mingi kuliko ile yeye anapata ya bonus. Sijui hapo tunaweza fanya nini ndio huyu mkulima mdogo wa majani chai akaweza kutiwa moyo aweze kuendeleza kazi yake. Labda swali ambalo lingine ningependa kuangazia ni katika matembezi yako mlimani, na nimesema tena karibu sana. Wakati ulikuwa naibu wa rais, ulipokelewa sana kwa mlima kama ulivyosema. Na of course msemo ambao ulikuwako wakati huo ni tangatanga, na tukaelezewa kwamba mmesikiza ground, na ukweli masikio ilikuwa sawa. Mlisikiza ground na ilikuwa sawa. Sasa tukisikiza ground sijui iko namna gani. Na tena labda ningejiuliza na wengine pia wanajiuliza, mbinu ambazo zimetumika kuwakusanya watu pamoja ambao watakuwa wakijitokeza kupokea rais katika mlima ni wale ambao ni watu kabisa wanatokea kupokea rais kwa sababu wanapenda vile anafanya, ama wengine wamebaki manyumbani wamekasirika tu, Wamebaki na hasira zao, lakini hawana cha kufanya.
Okay, mambo umeniuliza maswali mawili, sio Njoki? Ya kwanza, pale katika kilimo ya chai bado kuna vile tumekubaliana na Mutahi Kagwe, tumejaribu ku enhance productivity, lakini bado kuna sehemu imebakia ambayo sasa tutaenda bunge kwanza kuhakikisha kwamba tunafanya value addition more than we are doing at the moment. Tatizo ya chai yetu, hata ingawaje tumepata mapato karibu bilioni 50 zaidi mwaka uliopita, ni kwamba sehemu kubwa ya chai yetu bado inauzwa kwa magunia. Na sasa tumekubaliana na stakeholders, nimeketi chini mwenyewe na mimi nataka nimshukuru Profesa Kindiki kwa sababu amenisaidia katika shughuli hiyo ya kuketi chini na different stakeholders wa kutoka sehemu tofauti tofauti. Na sasa tumekubaliana na wao vile tutakavyofanya katika finance bill ambayo inakuja kupunguza mambo ya ushuru kwa packaging material, tuondoe ushuru kwa ile chai inanunuliwa kutoka kampuni hii mpaka kampuni hii for purposes of value addition ama processing, ndio tuweze kuhakikisha kwamba ile bei ambayo tunapata ya chai yetu sio tu ile ya wholesale, lakini vile vile Ketepa na chai hizi zingine zote ambazo zinauzwa zikiwa processed, ambayo sasa bei yake ni kama mara mbili mara tatu, pia tuweze kuenhance hiyo value addition. Nimekubaliana na watu wa KTDA ya kwamba sisi kama serikali tutawasaidia na shilingi bilioni 1.